Nikuwe mtu wa kwanza kubebwa.
Eh, wewe ndio unafungua nini?
Nibebe watu, nibebwe. Mimi ndio nafungua.
Wewe ndio unafungua hii kitu.
Mimi ndio nafungua hii kitu.
Ndio ni ya remote.
Na hata hii kitu tutatoa juu ya nini tutabeba mtu na vitu zake.
Hii tutajua hali yake tu.
Ndio hakuna. Itakuwa mzuri sana kwa
Unaona inafungua na hii nini?
Ai, unafungua na hiyo?
Hata kuzima ukitaka kuzima unaweza zima na hii.
Wow.
Hivyo. Unaona? Alafu hii bado.
Hii masaa. Sasa unaweka mafuta pole pole.
Unaweka mafuta hapa. Alafu unaona signal hii. Hiyo ndio signal. Hiyo ni ya pande ya right. Hii ni ya pande ya left.
By the way, ni smart sana hii.
Unaona? Alafu kuna hii inaitwa hazard. Sasa hazard ukiweka hazard. Hazard inaonyesha nini zote nne. Unaona zinawaka zote nne, 1 2 3, unaona tukiwa hivi. Inakuwa kuna tofauti ya signal indicator ya side unataka kuingia na hazard. Hazard ni in case umesimama barabarani, gari imeharibika, kuna issue. Sasa unaweka hiyo. Sasa kama ni beba juu unaweka ile nini pale, unaona? Ile inaitwa life saver, lakini hii sasa unaona ukiweka hazard hivyo, mtu akiwa nyuma anaona iko na shida.
Naona iko na shida.
Unaona mpaka taa zake vile inawaka ya juu. Unaona? Unaona?
Wow. Very smart sana.
Eh?
Sasa sisi tunaiombea ulinzi.
Eh?
Tunaiombea ulinzi.
Eh.
Mungu ailinde kabisa.
Eh.
Mungu ailinde na Mungu akulinde na akuepushe na maadui ya watu wao.
Eh.
Wenye wanaweza kukunyang'anya.
Eh.
Mungu akuondolee.
Sasa hii kitu iko strong.
Yeah. Iko strong kabisa. Unaona ni mpya. Haijawahi kanyaga.
Manake mpaka choki zake, unaona hata mpaka choki zake. Unaona?
Iko smart sana.
Ina swing swing. Hii honi yake unaona iko hapa.
Ai, hiyo.
Unaona? Unaona?
Sasa utaifanya
Kitu hata hii nafasi, unaona hii nafasi hii. Sasa enda nifungue hii.
ufungue hii.
Fungua hii kwa sababu unajua sasa itazuia customer kukaa vizuri. Nitoe hii. Unaona? Sasa ukibeba hata mtu mkubwa hausumbuani. Unaona sasa kwa mfano ukiwa peke yako. Unaona hii ndio izuie.
Hata utazuia mtu keti hapa kama mama.
Utaona sasa hii inafaa ning'oe.
Utakanyaga
Ning'oe yote. Juu hata mkalia hapa yana kuna nafasi mpaka hapa. Unaona?
Anakula na watu waka ama upatane na wawili.
Unaona eh? Ama upatane na hivi wawili.
Unajua ile hata mtu akae hapo na mwingine aketi hapo.
Ama mmoja amebeba mtoto wake. Unaona?
So iko salama, tunaikaribisha kwa Mungu. Iende ifanye kazi, tena ufanikiwe na ipate mazao.
Eh.
Na ipate mazao.
Eh.
Na Mungu akubariki nao. Siku ya kwanza kutoka kwa beba watu kwa fungu la kumi, ndio Mungu hata naye kulinda.
Yes. Mafans, kutoka sasa na Apostle Joshua, yeye ndiye anaanzisha kazi na hii pikipiki nampeleka mpaka kanisani.
Itakulipa. Itakulipa kwa sababu wewe ni
Unataka kusema yako nataka kwa mfuko Apostle.
Eh.
Ya pesa yako nataka kwa mfuko.
Itakulipa.
Ah, wewe kubeba vitu yako sitachukua.
Sawa.
Alafu sasa kazi itakuwa imebariki na mafans. Tunawashukuru sana. Tumetoka hapo bila vurugu. Kina Tomo hapo za kuipata hapo na ule mnaita Babu Katubo. Na ule mwingine alikuwa anakuita nani?
Hawataweza. Mimi katuko wakatuko.
Na ule ex nilinyang'anywa na Tomo.
Najua na yeye.
Mwenye anasema ako na share hapo.
Yes.
So acheni tutoke tuanze safari.
Sawa. Kwanza uitoe.
Kwanza nizime hivyo.
Itoke iendelee.
Nitoke.
Umetoshea hapo?
Eh.
Wewe niko na makelele.
Ipandisha oil. Unajua sasa vile imekaa sana. Unajua ikikaa sana, unaona ikikaa sana bila nini kurani engine, lazima sasa kwanza ufanye hivyo ndio oil ifanye nini?
Nipe time.
Ipee time kidogo, ipandishe hiyo oil iweze kucirculate kila pahali kwa hiyo sehemu zote za engine.
Sawa.
Iweze sasa unaelewa. Mafuta brake tunawekeanga hapo.
Ndio break sasa.
Hii mafuta brake ya mbele. Unaona inatumia nini hapo mbele, inatumia pad.
Utaitoa mahali utaandika.
Unaona? Sasa ndio hii hapa. Lakini hizo breki unatumia kwa ujanja, sio kienyeji, inaweza kufanyisha soma.
Na ulifundisha pikipiki yako wewe.
Mimi
Kama ulifundisha mahali ulinunua.
mimi najua kuendesha vitu mingi.
Nilijua kama unajua kuendesha mpaka.
Eh?
Niliambiwa unajua kuendesha mpaka nini? Mpaka magari kubwa kubwa.
Hebu nione kama inaweza nini hii vitu kama inaweza mtu akiwa mbali.
Hebu angalia.
Eh?
Unanguruma ukiwa pale. Nanguruma.
Hata mtu akiwa mbali.
Utanibeba ndio unikimbie.
Eh?
Utanibeba ndio tuende.
Eh.
Ndio I'm tight.
Lakini sio, hebu tuone na distance kama inaweza distance refu kabisa. Ai. Inaweza eh?
Naenda.
Eh?
Ndio kidogo. Wewe kidogo kabisa hiyo. Nataka ndio unibebe sasa.
Eh?
Unibebe.
Eh.
Na tutaenda pole pole kwa sababu pikipiki sitakangi mtu akichunguza.
Utapitia ile apostle
Eh,
ndio. Ah, panda panda panda. Hii sasa hakuna haja hii ukigurumisha tu inatoka.
kigurumisha tuone kama kitu inaenda.
Eh.
Unajua
Ah, nakupeleka pole pole apostle. Ah, umeanza uoga bwana. Apostle umeanza uoga.
na watu wengi.
Fika mpaka Hazard. Kwa hivyo beba apostle, tutafika mpaka Hazard.
Weka sawa eh? Ama unajua kwenda mbele.
Hapana, kila kitu najua.
Achilia tuone. Unaona?
Poa. Sisi tunaweza enda, tunaweza songa.
Oh, twende.
Na vitu nasikia tunagojea.
Oh, naona kuna kitu.
Na ikikaa tunaweza enda, unaweza kujua siku nyingine sababu
Hapo kuna nini?
sijui hata mimi sijui ni kabahasha ama ni nini ama ni nini inaendelea.
Msichana anakuambia kuwekea kwa simu mama.
Anaweka nini pahali kama nini?
Oh.
We, nitakutia umekaa sana.
Kila kitu iko hapa ni shilingi 15. Haraka yako ndio bahati yako, mpaka hiyo kitu kikubwa, kitu kidogo, kitu kia diamond. Yaani kila kitu iko hapa ni pa 15 bob. Naitwa Maria Muda, karibuni karibuni customer. Mpaka hiyo hela ni 15. Karibuni karibuni customer Maria kutoka United States of America. Na kila kitu iko hapa kwa mfuko ni shilingi 15. Hiyo pesa ni kubwa ni 15.
Kila kitu lipa, kila kitu iko hapa kwa shilingi 15, haraka yako ndio bahati yako.
Pia twende tu tuweke pikipiki. Kama dakika 3, tukimbia hapo ni dakika 3.
Very customer. Inaitwa mali ya kuta Mali ya bingwa kilipa. Kila kitu lipa shilingi bob kukokoa. Napenda. Raba.
Tushukuru kwa maombi yako.
Yeah.
Sasa hapa tu utaingia. Unajua nimeona hii njia sasa
Hapa ni nitaingia. Hapa ni humu, hapa ni area.
badala ya kuteremka pale iende ilete nini kusumbua pale. Tunaona hii njia vile iko pale.
Kajia ni kadogo. Kuna geti ya mbele iko pale, pande ile nyingine.
Au kila kitu najua naelewa.
But mimi napenda kutumia hii ya kanisa.
Yeah. Sasa mimi sina la kusema. Kushukuru sana.
Yes.
Nimesikia hiyo pikipiki iko sawa tukikuja. Sijasikia shida yoyote. Na Mungu akusaidie kwa mambo yako yaweze kutimia.
Amen.
Na kanisa tutajaribu kutafuta washirika wengi, na sisi tuko
Yes. Hata washirika unajua wanaletangwa na Mungu.
tuendelee kujenga kanisa, at least liwe kanisa ambalo linaonekana. Unajua sana sana watu wakikuja hapa, okay, hata mimi mara ya kwanza, wacha niseme tu, wakati nilielekezwa pahali hapa nilikuwa naangalia jengo.
Ulikuwa unaangalia jengo.
Si ulisikia nikiuliza, nikupigia simu na kuuliza hapa natafuta jengo la kanisa sipati. Lakini si watu wote wameweza kuwa na ile hekima kwamba kanisa hasa si jengo.
Si jengo.
Kanisa ni wenye wako ndani na ile madhabahu iko ndani ya mchungaji na wenye wako kwa kanisa hasa wafuasi ni wa kweli kutoka kwa roho.
Na ile madhabahu iko ndani ya mchungaji. Kutoka kwa roho.
Unaona? Sasa ingawaje ni vizuri tu jengo likuwe kitu ambalo linaonekana kwa umbali na uweke kitu kama bana,
Hata tumetengeneza bana. Hata wacha nimpikie saa hii. Wacha nimpikie saa hii.
manake unaona sasa watu wakitoka pande ile ya juu pale kunafaa kuwa na bana, watu wanasoma Heaven's Gate Ministry.
Ministry. Yeah.
Unaona? Alafu pale uweze kuandika services zako za
Hata iko imeshatengenezwa ndio huyu. Wacha nimpikie. Si unaona mtu wa simu.
sawa. Uendeke sasa Sunday services, weekdays vile kuna kuanga na services zako kuona watu, ndio watu waweze kuelewa ni wapi na masaa yake, unaona?
Masaa yake ni gani?
Sasa ikiwa hivyo, at least itakuwa ishara nzuri ya kuonyesha pale.
Hello.
Nini unaendesha?
Hata ni pikipiki kwa hapa tumesimama hapa na Mr. Ndoro. Umetengeneza bana imeisha?
Imeisha na ukujie kesho, na ukataka kuja kesho, mimi narudi Tuesday.
Si nikujie saa hii.
Siko sahi, hayuko hapa ni kwa sababu hakushinda, alienda mazishi. Lakini kesho asubuhi nakuchukulia asubuhi, ukujie kesho, kama utakujia kesho mpaka Tuesday.
Hapana, wewe usinitishie, niambie ni asubuhi saa ngapi juu tunahitaji.
Bwana Apostle, nataka kutengeneza
Saa nitakujia asubuhi saa 3 nitakuwa hapo.
sababu huyu alienda alipata kazi ya kwenda kuchukua vitu ya mazishi, akaniambia nisiende nikujie kesho na mimi kuna pahali nitaenda ya kazi, kwa hivyo nitarudi Tuesday.
Oh. Okay, nitaikujia kesho mapema.
Halo, halo sir. Hello. Hello, ongea na mshirika. Sasa hapa unaongea na mshirika. Umewacha tukiuliza hiyo bana, kwani ilitengenezewa wapi haifiki?
Ilitengenezwa US.
Usiweke mzaha. Unajua sasa watu wanauliza wengi kwa washirika wanauliza bana, tulilipeana pesa itutengenezewe na imekaa sana.
Imekaa sana kwa nyumba, imemaliza wiki ngapi?
Paso iko na wiki ngapi?
Mwaka.
Iko na mwaka.
Mwaka.
Kuna mwaka.
Kutoka hii pesa ilipea. Okay, wacha kuweka mchezo bro.
Muelewa. Acha tutaongea, nitadili na yeye.
Sasa wewe utapeana tu, haina shida kama imemalizika haina shida.
Nitadili na yeye. Nitadili na yeye.
Sawa.
Ni mwaka.
Wewe tutaongea kesho.
Sawa.
Asante.
Sasa nilikuwa nasema aje Apostle, hiyo bana ikiwekwa pale, sijui kama ulimueleza aweke hizo masaa ya kanisa, vile kama kuna kesha, masaa ya asubuhi na jioni na kila kitu inaonyeshana pale.
Kila kitu yote ametengeneza.
Unajua sasa hapa kumejificha kidogo, na Mungu akitusaidia, wacha niseme akitusaidia, inaweza fika kanisa ifike mpaka hapa.
Unaona hii ni kibao iko hapa hii. Hii ni kibao mahali ambapo tutaandika hiyo mambo ya kanisa.
Oh, hii ni kibao ya kuandika hii ya kanisa.
Hiyo ndio ilikuwa tumetengeneza hapo.
Hii. Na si ni mzuri, si ni kupakwa rangi tu.
Ni kupakwa rangi, ni vile pesa ilileta shida kidogo. Alafu
Unasema hii ni kibao ya kunini ya kuandika hii maandishi ya kanisa.
unaweza enda hapo tu uende uone. Unaweza enda hapo uone. Hiyo ni kibao tulikuwa tumetengeneza ndio tuandike mambo ya kanisa. Then hii Basi tulikuwa na mpango wa kujenga hivi. Hii watu bado kitu. Hii ni kujenga ya kuonyesha watu kwa watu.
Sasa ni nini imebakisha ndio
Rangi ndio hakuna. Sasa rangi na
kuna kitu ingine mambo na kujengwa kama kupigwa nini ile kusmoothen.
kusumudeni fundi ya rangi akuje aweze kuandika vitu kama hiyo, oh, vitu kama hiyo. Sasa hii
Okay.
hii hapo ndio nataka kuandika mambo ya kanisa.
So hakuna kitu ingine ya imewekwa kama simiti ndio ikue nini. Ikiwa kuna nilo pakwe iandikwe pande zote mbili, pande hii na pande hii.
Kuna nil, kuna tunapika tena hii, tupike nil, tutapika tena plaster. Alafu tuweke nil bande na bande ile ingine.
Alafu sasa pande hii hapa hivi itafyekwa.
Tupike bande hii tutoe hiyo aweze kuona, yeah.
Pande hii ndio sasa mtu akiwa pale aweze kuona hivi.
Then
Na hii itabeba hii maandishi yote. Kwa mfano hebu
itabeba maandishi yote. Tunaandika bande na bande ile ingine.
sasa, okay, pande hii najua ile maandishi itakuwa pande hii lazima ikuwe mpaka pande hii.
Ikuwe bande ile ingine.
Sasa kwa mfano hapa juu kata hapo, hizo ni tuseme 5 inches.
Even
5 inches, jina ikuwe ni Heaven's Gate Ministry. 5 inches. Unaona? Kutoka hapo church services. Unaona? Itatoshea. Itatoshea.
Itatosha vizuri. Niandika namba yangu hapo chini.
Hata sio lazima namba. Sio
Alafu ila vile nini sasa pale ikikuja yenyewe naweka hapa ama pale mbele hivi kwa plot yangu.
hiyo tutapanga mambo itaenda polepole Apostle. Bora tunaendelea kushikana polepole. Hatuwezi force issues, lakini tutaenda na pace yetu.
Pole pole tu.
Na Mungu akiwa, kila kitu itaendelea kwa wakati wake.
Atafika kitu kama kwa wakati wake. Sasa mubarikiwe, mkuwe na wakati mwema.
Yeah. Yeah.
Mungu akuwe pamoja nanyi.
Yeah.
Nawapenda sana.
Sawa.
Yeah, asante sana.
Sasa wewe utaingilia hapa.
Mimi wacha niingilia hapa, niende kwa kanisa. Nikiingilia bali niingilia kwa nyumba zangu, kwa nyumba hapo nani kwa kanisa.
Okay.
Napenda sana kupiga kanisa sana. Sababu hapo nakaanza kanisani masaa mingi nasikia utulivu wa Mungu hapo. Yeah.
Sawa, Apostle. Wewe utaingia hivyo. Nami nitabaki hivyo niende na pikipiki yangu.
Eh, hata pale kuna watu naona kama wanakuita, unaweza enda ubebe hao watu.
Kwa shughuli zao naona anaenda.
Oh, eh,
Apostle, wewe bye. Salimia watu wako sana.
asante sana.
Sawa, asante.
Barikiwa.
Asante.